بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن حجر رحمة الله عليه في بلوغ المرام في كتاب الطهارة، باب الوضوء: وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا وفي قدمه مثل الظفر لم يصبه الماء، فقال: ارجع فأحسن وضوءك. أخرجه أبو داود والنسائي. عن أنس رضي الله عنه تعالى عنه قال، أنس رضي الله تعالى عنه وسيما: رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا، Mtume صلى الله عليه وسلم alimwona mtu, wa fi qadamihi mithla الظفر، ويقال الظفر ويقال الظفر. Alimwona mtu kwenye mguu wake ama unyayo wake sehemu kama ukucha, lam yusibhu alma, haijaguswa na maji. Yani ametawadha, lakini kwenye mguu wake kuna sehemu kidogo hivi kama saizi ya ukucha haijaguswa na maji. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, irji' fa ahsin wudu'ak, rudi ukatengeze udhu wako. Akhrajahu Abu Daud na akasema wan-Nasa'i. Hii hadith akhrajahu Abu Daud kama alivyoashiria fi kitab at-tahara, babu tafriq al-wudu. Abu Daud ameitaja kwenye mlango babu tafriq al-wudu. Amepokea kwa njia min tariqi Ibn Wahab an Jarir ibn Hazim أنه سمع قتادة بن دعامة السدوسي قال حدثنا أنس بن مالك. Hadithi kwa isnadi hiyo paka kwa Anas bin Malik, anna rajulan, hadithi kwa hivi, anna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam waqad tawaddaa wa taraka ala qadamihi mithla adh-dhufr. Mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na ametawadha, ameacha kwenye mguu wake ama kwenye unyayo wake kiasi ya ukucha. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, irji' fa ahsin wudu'ak, rudi ukatengeze udhu wako. Qala Abu Daud, Abu Daud baada ya kuitaja hii hadithi kwenye sunani yake akasema, wa hadha alhadith laysa bima'ruf, wa hadha alhadith laysa bima'ruf. Lakini bima'ruf laysa bima'ruf kivipi? Laysa bima'ruf an Jarir ibn Hazim, wa lam yarwihi illa ibn Wahb, lam yarwihi illa ibn Wahb. Hakuna iliyopokea hii hadithi isipokuwa nani? Ibn Wahb. Na maana ya Abu Daud ni kwamba yuabainisha anna hadha alhadith lam yarwihi ahadun an Jarir illa Abdullah ibn Wahb. Yani manake hakuna mwingine aliyepokea hadithi kwa Jarir isipokuwa nani? Abdullah ibn Wahb. Wa huwa ta'lil. Kwa nini? Kwa sababu ni ghair ma'ruf. Kwa hiyo hii hadith kama anavyosema Daraqutni kwenye Ilal, tafarrada bihi Jarir ibn Hazim. Jarir ibn Hazim amepokeka kwenye kuipokea an Qatada. Tayib, wa huwa thiqa, Jarir ibn Hazim ni thiqa. Wa lam yarwihi anhu illa Ibn Wahab, hajapokea kwa Jarir isipokuwa nani? Abdullah Ibn Wahb, fa'ulima bidhalika anna alhadith gharib. Hadith gharib, kwa sababu hakuna aliyopokea kwa Qatada isipokuwa nani? Jarir. Na hakuna aliyopokea kwa Jarir isipokuwa nani? Ibn Wahb. Na hii tafarrud, kutafarrad Jarir kwa Qatada yazingatiwa ni illa, ni illa, kwa sababu hata ikiwa Jarir ni thiqa, lakini mushkila uko wapi? Kwa sababu Jarir yuhadithu an Qatada bi ahadith manakir. Mara nyingi riwaya za Jarir kwa Qatada ni munkar. Kwa hiyo hapa ili riwaya ya Jarir ichukuliwe akipokewa kwa Qatada ni apate mutabaa. Wazi? Lakini hapa kwenye hadithi hakuna aliyepokea kwa Qatada isipokuwa ni yeye peke yake, na yeye mara nyingi akipokea hadithi kwa Qatada yati bimadha? Bil manakir, pamoja na kuwa asli yake ni nani? Ni thiqa. Ndio ile nawaambia kila siku, haina maana kila ikiwa thiqa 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 hadith sahih. Wanaambia kila siku ilmu alhadith si ilmu ya 1 + 1 is equal 2. Hawa ni thiqa thiqa thiqa, ni thiqa na ni thiqa, lakini hapa kwa kuwa ametafarrad na ni thiqa, kwa sababu yeye akipokea mara nyingi waja na hadith manakir. Qala Ibn Adi, Ibn Adi asema Jarir ibn Hazim lahu ahadith kathira an mashayikhihi. Jarir ibn Hazim huyu ana hadithi nyingi anazopokea kwa mashaikh wake, wa huwa mustaqimul hadith salihun fihi. Akipokea hadithi zake zimenyoka, hadithi zake ni mzuri. Jarir ibn Hazim akipokea kwa mashekhe wake wengine, illa riwayatahu an Qatada. Lahu ahadith illa riwayatuhu an Qatada, isipokuwa akipokea riwaya yake kwa nani? Kwa Qatada. Kwa nini? Fa innahu yarwi ashyaa an Qatada la yarwiha ghayruhu, kwa sababu yapokea vitu ambavyo hawapokei wengine. Maana yake nini? Manakir ndo anachokusudia, wakupokea hadithi ambazo ni munkar. Kwa hiyo Jarir ibn Hazim hadithi zake kwa wengine ni mustaqim, lakini akipokea kwa Qatada kuna ishkal paka afanywe mutabaa. Tayib, haya maneno amesema Ibn Adi kwenye Al-Kamil. Tayib, kisha hapa Ibn Hajar akasema rawahu Abu Daud والنسائي، والصحيح أن الحديث ليس في سنن النسائي، حديث haipo kwenye Sunan an-Nasai. Ndio maana wallahu alam, Al-Hafidh Al-Mizzi kwenye Tuhfatul Ashraf alipotaja hii hadith akaiegemeza kwa Abu Daud bila nani? An-Nasai. Kwa hiyo hapa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yabdu annahu wahim, wallahu alam, hapa ameteleza kwenye kumwegemezea hii hadith An-Nasai. Hii hadithi haipo kwenye Sunan An-Nasai. Tayib, na kama tulivyosema Al-Mizzi ameegemeza kwa Abu Daud peke yake na haiko kwenye An-Nasai, bal ipo kwenye Sunan Ibn Majah na Musnad al-Imam Ahmad. Hadithi ipo kwenye Sunan Ibn Majah na Musnad al-Imam Ahmad. Na hii hadith kama tulivyoashiria, kwa hiyo inakuwa na dhaaf kwa ajili ya hiyo illa tuliyoitaja sasa hivi. Lakini pia warada an Jabir radhiyallahu anhu mfano wa haya, qala Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu asema akhbarani Umar ibn al-Khattab, alinieleza Umar ibn al-Khattab anna rajulan tawaddaa, kwamba kulikuwa na mtu alitawadhi, fataraka mawdi'a dhufrin ala qadamihi, akaacha sehemu ya ukucha kwenye mguu wake ama unyayo wake. Fa absarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona, faqal Irji' fa ahsin wudu'ak faraja'a thumma salla. Akhrajahu Muslim wa Abu Dawud. Kwa hii tumeitaja ina maana ya hadithi ile hii hapa ya kwanza ambayo ameitaja nani? Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Bulughul Maram. Kwa hivyo kuna hadithi kama hii, lakini kwa hadithi ya nani? Ya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, tofauti na hii hadithi tulionayo ya Anas ibn Malik. Kwa hiyo hadithi ya Umar bin Al-Khattab iko kwenye Sahih Muslim. Pia warada min tariq Baqiyah ibn al-Walid, warada min tariq Baqiyah ibn al-Walid عن بحير بن سعد عن خالد بن معدان عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Pia kwa njia ya Buhair ibn Sa'd an Khalid bin Ma'dan an baadhi ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam, baadhi ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walielezea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam raa rajulan yusalli, aliona mtu yusali, wa fi dhahri qadamihi lam'a, na kwenye yani nyuma ya mguu wake kukawa kuna mng'aro fulani, qadra dirham, yani kiwango ama kiasi ya shilingi ama dirhamu, yani ana kisehemu cha ngarangara, lam yusibha alma, hakijaguswa na maji. Faamarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yu'ida alwudu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamrisha aregelee wudu was-sala. Faamarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yu'ida alwudu was-sala, akamwamrisha Mtume sallam arudie wudu na nini na sala. Akhrajahu Abu Dawud hii hadithi wa Ahmad, lakini laysa inda Ahmad dhikr as-salah kwenye Musnad al-Imam Ahmad. Faamarahu an yu'ida alwudu peke yake biduni as-salah. Ama kwenye Sunan Abi Daud faamarahu an yu'ida alwudu was-salah. Tayib, kwa hiyo hadith hii iliyoko hapa ni dhaif, lakini zipo nyingine ambazo ni sahihi zenye kuzungumzia hayo hayo. Tayib, qala al-Athram fi at-Tanqih, al-Athram asema kwenye Tanqih, qultu li Ahmad ibn Hanbal, nilimuuliza Ahmad ibn Hanbal kuhusu hii hadithi ambayo tumeitaja sasa hivi. Hadha isnad jayyid, vipi isnad hii hadithi? Ni mzuri? Qala na'am, asema ndio ni mzuri, lakini qad a'allahu Tirmidhi, Tirmidhi ameitia illa hii isnad tuliyotaja sasa hivi ambayo iko kwenye Sunan Abi Daud na Musnad al-Imam Ahmad, kwamba Baqiya hapa kumetajwa Baqiya, si ndio? Baqiya ibn al-Walid, niambia Baqiya ibn al-Walid ni mudallis na amepokea hadithi na ameipokea kwa njia ya an'ana an Buhair ibn Sa'd, lakini Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akajibu hii kumjibu Tirmidhi kwamba la, Baqiya saraha bitahdith, kwa lile ambalo tulikuwa tuliechelea la tadlis limeondoka, kwa wamefanya nini? Amesarihisha hadathana baada ya kusema an kwenye Musnad al-Imam Ahmad, ametaja Ibn Qayyim kwenye Tahdhib Mukhtasar as-Sunan. Lakini pia fihi nadhar, baadhi ya ulama wana la fihi nadhar, kwa sababu Baqiya amesarihisha tahdith kwa shekhe wake min sheikhihi wa an'ana fi sheikhi sheikhihi, yani amesema hadathana Buhair ibn Sa'd an an an. Na tadlis ya Baqiya ibn al-Walid ni tadlis ya aina gani? Tadlisu taswiya. Tadlisu at-taswiya, tadlisu at-taswiya ni upokee an sheikhin an dha'ifin, yani an thiqa an dha'if an thiqa. Tayib, na huu baina athiqatain, yani huu thiqa uliopokea kwake, thiqa wewe umepokea kwa thiqa, thiqa apokee kwa dhaif, dhaif apokee kwa thiqa, na baina thiqa wa kwanza na thiqa ule wa pili wamewahi kukutana, tafaham? Kisha umwangushe yule dhaif katikati, utumie njia ya anana, Mwenye kusikia akiona uthiqa aliyokutana ataona ile hadithi amepokea, kumbe kuna dhaifu amefanya nini? Ameanguka. Hii ndio inaitwa tadlisu at-taswiya. Kwa hiyo Baqiya ibn al-Walid amefanya tasrih ya tahdith kwa shekhe wake, lakini kwa shekhe wa shekhe wake amefanya nini? Anana. Kwa hiyo tuachelia kwamba kuna tadlisu at-taswiya. Kwa hiyo wengine wakarudisha wakasema la, Tirmidhi yuko sawa kwamba bado tadlis haijaondoka, tofauti na maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi. Tayib. Almuhimu hadithi tumetaja iko hadithi kwenye Sahih Muslim ambayo ni sahih yenye maana hii. Tayib. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi akamwambia hu irji' fa ahsin wudu'ak. Irji' fa ahsin wudu'ak. Irji' fa ahsin wudu'ak ina maana mbili. Ina ihtimali ya maana mbili. Maana ya kwanza, rudi kautengeze udhu wako, bimaana kamil ma baqiya. Laysa kadhalik? Yani maana hapo ambapo hapa kuosheka uende ukafanya nini? Ukapaosha urudi, ama uende ukaanze tena. Hii ni ihtimali ya kwanza. Ihtimali ya pili kwamba manake istanif wudu'ak min awwalihi, anza tena, katawadhe tena. Fa ahsin wudu'ak, irji' rudi, fa ahsin wudu'ak bimaana ukautengeze udhu wako kuanzia mwanzo utawadhe tena. Na hii maana ya pili ndio maana ambayo ameinusuru Al-Khattabi, Abu Suleiman Al-Khattabi kwenye Maalim As-Sunan asema inna hadha huwa dhahiru ma'nahu, hii ndio dhahiri ya maana na ndio sahihi. Kwa nini? Tumetaja kwenye hadithi ya Ma'dan sasa hivi, hadithi iliyopitia kwa yani njia Ibn Ma'dan radhiyallahu anhu, fa amarahu, imekuja vipi lafu tumetaja sasa, fa amarahu an yu'ida alwudu'a was-sala, akamwamrisha arudie udhu na nini na sala. Kwa hiyo fa ahsin wudu'aka ni kufanya nini? Kuanza kutawadha tena kuanzia mwanzo. Tayib. Na hii hadithi maulama wamesadili nayo kwenye wajibu wa kutawadha viungo vyote, kila kiungo ambacho ni wajibu kwenye kutawadha kwenye udhu kiguse maji, na mwenye kuacha chochote hata kama ni kidogo katika vile viungo vya kutawadha akaacha hata kama kidogo, yani umetawadha kwenye kutawadha kwako, yani hapa maji hayakugusa, sehemu ndogo tu haikugusa walau qalilan, fa inna wudu'ahu la yasih, udhu wake hausihi. Kwa hiyo vile viungo ambavyo wafaa utawadhe kisha kuna sehemu ndogo haikugusa maji, basi udhu wako hausihi. Kwa mtu akitawadha faa awe makini, Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha yule aliyemuona kwamba yani unyayo wake haujagusa maji sehemu kama ukucha, akamwamrisha arudi atengeze udhu wake na kuukamilisha. Taib. Kwa hiyo hii yakisiwa kwa viungo vingine vote vilivyobakia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi alisema wailul lil'aqabi minan nar, na Abu Huraira akasema asbighu alwudu fa inna Abul Qasim qala wailul lil'aqabi minan nar. Imekuja nyingine asbighu alwudu wailul lil'aqabi minan nar, lakini asbighu alwudu ni mudraj, ni maneno ya Abi Huraira, maneno ya Mtume ni wailul lil'aqabi minan nar. طيب, pia yustadallu bihadha alhadithi, hadithi ni dalili ala wujubi izalati ma yamna usul alma ila albashara, yani kuondosha ma yamna usulu alma ila albashara, kuondosha kila kinachozuia maji kufika kwenye ngozi. Kwa hiyo ukitoka kukanda unga, kupika chapati zako, Shakanda unga ungushikashika, toa kwanza ule unga kisha utawadhe. Wazi? Untoka kupiga marangi, labda zile rangi ambazo zafanya maji yasifike kwenye ngozi, toa rangi kisha ndio ufanye nini? Utawadhe. Ama pia maulama wazungumzia hili kwa wanawake wenye kutia kucha zao zaitwaje, Cutex. Wale wenye kupaka Cutex kwenye makucha, zile bila shaka zazuia maji kufika kwenye ngozi, na chochote ambacho kitafanya maji yasifike kwenye ngozi basi itafanya udhu wako usisihi. Tayeb. Pia hii hadith maulama wakazungumzia masala ya almuwalat. Muwalat ni atatabu, kufuatilisha. Yani ukitoka mikono ufuatilishe kinachofuatia, ufuatilishe, yani bimaana ipi hukumu ya mtu atawadhe kisha ampata shughuli kidogo, yani alikuwa amfika miguu, amfika kwenye mikono ashaosha, ama kichwa bado miguu, kisha akaenda hapo nje kuna mtu amuita kidogo ustadh, akapiga naye story kidogo, basi kisha akarudi akaosha miguu akaja kuswali. Je, akirudi sasa aanze mwanzo ama amalizie pale alipofika? Tafahamuni? Yani wameafikiana kwenye kuoga yajib almuwalat, alaysa kadhalik? Ama waweza ukaenda bafu hata kuoga ukaosha kichwa kwanza, kisha ukatoka ukapumzika kidogo, ukavaa nguo, kisha ukaja ukaendelea mabega, ukaosha paka mabega, ama ukaosha hapa tu passport size, kisha ukaenda zako ukapiga story, ushakauka, kisha ukaja ukasema alikuwa ninaoga huku juu, sasa namalizia huku chini. La, kuoga lazima muwalat, alaysa kadhalik? Wakakhtalifiana kwenye wudhu. Je, wudhu pia lazima watu wafanye nini? Muwalat. Mshaelewa muwalat sasa, yani kufuatanisha. Tayib. Na hapa hatuzungumzii jambo ambalo limekuchelewesha kutoka kwenye kiungo hichi mpaka kwenye kiungo kingine, ikiwa ni dharura ya kisheria, yani ni jambo linalofungamana na tahara. Mathalan, watawadha, umemaliza mikono, maji mfereji ule yakafanya nini? Yakakatika, ikabidi uhamie mfereji mwingine, mwala umekatika hapo. Kwa hiyo pale utaendelea kwa dharura ile ya kitahara. Tayib. Ama watawadha, umefika kwenye mikono ukapata kwamba ulijipaka mafuta ambo wahisi maji hayafiki, ukabaki pale kwenye kusugua ama kwenye kutawadha, ukapata kwamba una kitu kumbe kilikuwa kimekuganda ambacho kimezuia maji kufanya nini? Kufika. Ukatumia muda kiasi kufanya nini? Kutoa ile kiasi, ile muwalati ikafanya nini? Ikakosekana. Hii pia haina shida. Wazi? Ama muwalat ni kwa tafrit. Almuhim, maulama wamekhtalifiana juu ya muwalat ala thalathati aqwal. Ala thalathati aqwal. Kauli ya kwanza, wujubu almuwalat mutlaqan. Wujub almuwalat fi alwudu'i mutlaqan. Hawa wakasema ni wajib kufuatanisha baina viungo ukitawadha. Hakuna tafsili kwamba unsahau hujasahau, moja kwa moja mutlaq. Na hii ni kauli ya al-Imam Ahmad, na ndio madhhab al-mu'tamad inda al-Hanabila. Yani maulama wa Hanabila ama madhhab ya Hanabila ni mu'tamad kwamba muwalat ni wajib, na ndio kauli ya al-Auza'i, na ni ahadu qawli ash-Shafi'i, ni moja kauli za al-Imam ash-Shafi'i, na hii ni kauli al-qadim, hii ni kauli Alqadim. Kwa hiyo hii ni kauli ya kwanza, na kwa hili nataja aqwal kisha nitataja adilla zao. Na kwa hili mutlaq kwamba muwalat hautaanguka hata kama umesahau, ala sahih. Hii ndio sahihi kwenye madhhab ya Hanabila kwamba hata kama umesahau haianguki muwalat. Yani mtu katawadha kisha kasahau kwamba alikuwa yatawadha, ama akapiga story alafu ilikuwa naanza wapi nafika wapi, alafu akakumbuka, hakuna muwalat, haianguki. Tayib, hii ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, almuwalat sunna walaysa wajiba. Muwalat wakasema ni sunna, kufuatiliza viungo ni sunna na si wajiba. Na hawategemea hadith kwenye Sunan Abi Daud ambao Mtume sallam kwamba hakufanya tartib, lakini kuna khata kwenye hadith. Almuhim, hii ni kauli ya Abi Hanifa, ni kauli ya madhhab ya Abi Hanifa na riwaya an Ahmad, ni riwaya an Ahmad, lakini tumesema almadhhab almu'tamad ni kauli ya kwanza. Tayib, na ndio dhahiri ya maneno ya Al-Khiraqi kwa sababu hakutaja kwenye kwamba hii ni katika furudhul wudu. Na hii ya pili ambayo ni sunna ndio qaul al-jadid lishafi'i. Kwa hiyo ya kwanza ya wajib mutlaq ni qaul al-qadim, kisha qaul jadid Shafi'i akageuza qaul akaenda kwamba ni sunna. Na hii ndio qaul al-dhahiriyya kama alivyotaja Ibn Hazm al-Andalusi kwenye Al-Muhalla fi al-Athar. Kwa hiyo ni kauli pia ya al-Dhahiriyya. Kauli ya tatu, muwalat ni farad, lakini fardun ma'a dhikr wa ma'a al-qudra, kwa sharti ni wajib kama kauli ya kwanza, lakini wakaweka qaid ni faradhi wakati gani? Ma'a dhikr, bimaana ikiwa umesahau si faradhi. Wal qudra pia wakaweka kaidi ya pili ni faradh wakati una uwezo. Kivipi? Mtu ni mgonjwa ama mtu amepata maji hapa kidogo akatarajia atamtosheleza, katawadha, kumbe hakutosha, kuna kopo moja liko kule mwisho, kiasi ya kulifuata ile muwalati imefanya nini? Si haiko chini juu ya uwezo wake. Kwa hiyo kudra, ama mtu ni mgonjwa yani kule kutawadha labda ana baridi kali, akiosha mikono kidogo kwanza apumzike, ile baridi itoke, alafu ndio aendelee tena, mathalan mfano hivyo. Kwa hiyo ni fardh lakini ma'a dhikr wal qudra. Tayib, ina maana ni saqita ma'a nisyan, ikiwa umesahau si faradh tena, si wajib. Pia wa ma'a dhikr, na pia yaanguka ile muwalat wajua, lakini inda al-udhr, kama tulivyotaja kitu kimekuganda ukakiona udhr, unao uwezo wa kufanya muwalat lakini kuna udhr na wajua kwamba hapa lazima nifanye muwalat, kama kupungua maji ama mfano hivyo, maji kukatika tumezungumza kama kwenye mfereji. Na hii ndio kauli ya Malik kama alivyotaja Ibn Abdul Barr kwenye Al-Kafi, ni kauli ya Malikia, na hii ndio ikhtiyar ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni ikhtiyar ya Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Tayib, dalili ya kauli ya kwanza ambayo ni wajib mutlaqa, dalili yao ni hii aya ya wudu, idha qumtum ila salati, idha qumtum sharta, idha qumtum ila salati, jawabu shart faghsilu wujuhakum ya kwanza, wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum. Jawabu sharti zikawa nyingi, sio zimetaaddad. Na jawabu sharti kilugha zikitaaddad, zikiwa nyingi, imekuja makamu wa shart. Kwa hiyo zikitaaddad Ina maana ya muwalat, kuzifuatanisha. Wanaistidlalia wa kilugha. Kwa hiyo wakastadili na lugha kwamba madamu kwenye hii aya hii yani idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq siqat masaqa shart wa jawabu shart in ta'addada yakunu mutatabi'an la yata'akhkhar darura anna almashrut yali shart. Kwa dharura ya kilugha kwamba mashrut yaja baada ya shart, kwa hiyo ikaonesha kuna tatabu. Kwa hiyo tukisema faghsilu wujuhakum, kisha mtu oshe uso kisha ukaacha muwalat, umekhalifu, kwa sababu shurut zafuata shart, mashrut yafuata shart. Kwa hiyo ikaonesha tatabu. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni hadith hii tulionayo, irji' fa ahsin wudu'ak, na dalili hadithi ya Khalid ibn Ma'dan, Mtume sallam amarahu an yu'ida alwudu was-sala, fa in humila al-lafdh al-awwal ala ath-thani fal-amru wadih. Yani vipi? Hadithi ya kwanza fa ahsin wudu'ak, tumesema fa ahsin wudu'ak ina ihtimali mbili. Kwa hiyo tukiibebea ile ihtimal hadithi hii tukaibebea kwenye fa amarahu an yu'ida alwudu was-sala, imeeleweka. Kwa hiyo ahsin kwamba ni kuregelea wudu. Wa in lam yuhmal ahaduhuma ala al-akhar fadalalatu athani wadiha. Tusipoibebesha zote, hii ya pili ipo wadih zaidi kuliko ya kwanza, ina ihtimali mbili. Kwa sababu hii ya pili amarahu moja kwa moja an yu'ida alwudu, walau lam takun almuwalat wajiba la amarahu an yaghsila mawdi'a al-lam'a. Law ingekuwa muwalat si wajib, basi angemwamrisha tu aoshe pale ambapo hakupaosha. Wazi, asingemwambia aregele wudu. Wa amma dalalatu al-awwal fa imma an yurada bi ihsan al-wudu ghaslu ma tarak duna ma sabaq au bihamli ala i'adati al-wudu. Ile ya kwanza asema imma ni kuosha pale sehemu, yani irji fa ahsin wudu'ak, imma tumesema ikusudiwe kuosha pale alipoacha ama kuregelea udhu mzima, ina ihtimal. Tayib. Na Al-Khattabi kama tulivyotaja wakaashiria kwamba Al-Khattabi ameelezea kwamba ni kuregelea udhu. Hiyo ni ya pili, dalili yao ya pili. Dalili ya tatu wakasema anna alladhina wasafu wudu'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wale waliosifu udhu wa mtume sallallahu alayhi wasallam wote, dhakaru annahu tawaddaa mutawaliya, wametaja kwamba mtume sallam alitawadha kwa kufuatanisha. Walam yakun yafsil baina a'dha'i wudu'ihi, na hakuwa akipambanua baina ya viungo vya udhu, alikuwa akifuatanisha, akimaliza mkono yuenda uso, akimaliza hivi, akimaliza mpaka mwisho. Tayib. Nne, anna alwudu ibada wahida, huu wudu ni ibada moja ama ni ibada tofauti? Hii wudhu ni ibada iliyoshikana ama ni ibada tofauti? Ni ibada iliyoshikana, ni ibada moja. Tukisema ni ibada moja kama sala, sala ni ibada iliyoshikana, yani ni raka nne, raka nne, moja, mbili, tatu, nne, lakini ni ibada moja. Bimaana uwezi ukasema wacha mpige mbili sasa kisha mbili nitamaliza baadaye. Ama waweza kusema leo Isha vile nasinzia, wacha mpige mbili na imamu kisha mbili mwenyewe nitazimaliza usiku. La, huwezi, kwa sababu ni ibada iliyoshikana. Kwa hiyo lazima ifanyike kwa mtawalia. Kwa hiyo akasema udhu pia nayo ni hivyo hivyo, ukifarikisha baina ya vile viungo kama umezifanya ni